Uchawi hauna mwenyewe, uchawi hauna asili. Kama wakiona kwamba uchawi ndio unaowafunga na wao na waroge, kwa nini sisi tumewakataza kuroga?
Mzee Kipepeo, mjumbe wa kamati, mjumbe wa baraza la wazee kutoka Young Africans, alisema maandalizi ya kwao yako tayari na wanakwenda kumwangamiza mnyama Simba. Kwa upande wao mechi wamekwisha maliza. Kilichojili, wameshinda goli 1-0, goli kifungwa na Pacome Peodoh Zouzoua ambao walikwenda kutenganisha mchezo, na Yanga wameibuka na ushindi tayari, ngao ya jamii wameweka kabatini. Mzee, kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona una furaha sana leo.
Tena ya kupita viwango furaha yenyewe, kwa sababu kumuua mnyama si mchezo, na mnyama wenyewe hasa akiwa simba, kwa sababu ana silaha nyingi, ana meno, ana makucha, ana nguvu, ana sauti. Lakini hivyo vyote kwa Yanga ikaonekana kwa si kitu, akapigwa risasi moja tu ya utosi, tumemlaza.
Mamlaza.
Na ndio ilivyo risasi, risasi ndogo tu kama harage, lakini inamuua hata tembo. Vile gani simba bwana.
Pengine ulikuwa umeliona hili hapo kabla, kwa sababu ulikuwa ukituhakikishia ni kama ulikuwa una uhakika na unachokizungumza, na ndio ambacho kimekwenda kutokea siku ya hapo jana. Umesema tunagonga kichwani na tunakwenda kushinda, na ulidai ya kwamba nirudi kwa ajili ya kupata mrejesho, lakini ulinihakikishia ushindi na ndivyo ilivyokuwa. Na mimi pasina hiana nimerejea hii leo kuja kukupa pongezi, na pengine una lipi la kuzungumza juu ya ushindi huu, labda maandalizi yalikuwa ni ya kiasi gani?
Maandalizi yalikuwa makubwa, maandalizi yalikuwa mazuri, maandalizi yalikamilika kila idara, na ndio maana yakatupelekea sisi kushinda. Kwa kuwa dalili ya mvua ni mawingu, maandalizi tu ukamilifu wake yalikwenda kama yalivyopangwa, basi tulijua kwamba ushindi lazima utapatikana, kwa sababu hakukuwa na kikwazo ndani yake.
Pengine watu wamekuwa wakilalamikia maamuzi ya marefri, hususa goli lenyewe wanasema ni offside. Labda wewe ulipata wasaa kuitazama goli lile na marejeo, pengine una lipi la kuambia wale ambao wanasema ni offside na Yanga imeshinda kwa mbeleko, mipango ya marefari? Labda ulikuwa una lipi la kuzungumza mzee Kipepeo?
Kila anayejikwaa hulaumu pale alipoangukia. Mara nyingi huwa hawezi kulaumu pale alipojikwaa. Sasa hutafuta sababu ya kupata kusema hata kama lilikuwa halipaswi kusema. Mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni mchezo wa kuonekana. Mpira unachezeshwa na aliyesoma sheria 17 za mpira. Kweli mpira ulipigwa kuelekea Simba. Ukimwangalia Pacome alikuwa mbele katika nafasi ya offside, lakini nafasi ile ikawa Pacome hakushughulika na mpira ule, ukamfikia Max Nzengeli, akatoka akaingia nao. Wakati alipokuwa anaingia nao, Pacome akampisha Nzengeli, ikawa hakugusa mpira na hakuendelea kuonekana kwamba yeye alihusika katika mpira ule,
Alihusika mzee wangu kwa sababu aliweza kuweka shin guard kumzuia Lucien The Rock asiende kumpa bukza Max Mpia Nzengeli. Tayari kwa namna moja au nyingine pale amehusika kwenye kutengeneza movement ya goli mpaka goli lenyewe.
kwa sababu pale ujue kwamba palikuwa na mabeki watatu. Beki mmoja alikuwa pamoja na Max Nzengeli, walitoka wote, na beki wa pili alikuwa huyo uliomsema South Africa, yeye alianguka chini pale kama unaona mpira. Wakati huo Max Nzengeli akawa anapita na beki mwingine. Baina ya yule beki na Pacome, Pacome ikawa amekwenda akarudi kwa nyuma, Nzengeli akapita. Alipopita Nzengeli, alichofanya kuupiga mpira golini.
Lakini vipi kwenye hili Simba bado wanaubisha kusema ya kwamba pengine waweze kuinua mikono mbele ya Young Africans, basi sasa inatosha.
Kabla ya kulizungumza hilo, kwanza nimalizie goli. Mpira ule ulipofika, alipopiga Max Nzengeli, gokipa akaupiga kwa mguu kurudisha ndani. Wakati huo alikuwa anataka kudive, alikuangukia siko ulikopitia mpira, bahati mzuri ukawa umemgonga kwenye mguu wake, ikawa umerudi. Ile ni bumps.
Bamsi haina offside. Na wakati huo sasa Pacome tayari alikwisha kuwa karudi, yuko nyuma. Mpira ulipomrudia akascore goal. Sasa hapa unaposema kwamba eti offside, na kwa bahati nzuri wakati nilipokuwa ninaangalia niliwaona Barcelona kulitokea mchezo kama ule ulivyotokea. Yule mchezaji akawa amezidi, akakaa katika nafasi ya kuotea, lakini yule aliyokuja na mpira hakushughulika kumpasia yule ambaye aliyezidi, alipita nao, na baada ya kupita nao akapiga golini, goalkeeper akaupiga mguu kama alivyofanya jana yule goalkeeper wa Simba.
Lakini mzee wangu, wengi wamekuwa wakipiga kelele kuhusiana, wakisema ya kwamba Yanga wanaofunga kiuchawi uchawi kwa sababu kila kitu wanafanya. Labda hili unalizungumziaje? Na Simba wengine hawajakubali kusema kwamba imefikia wakati sasa wainulie Yanga mikono, bali ni michongo michongo na maduka ambayo yako ndani ya klabu yao. Wanamzungumzia mwenyekiti.
Katika historia Yanga, hususani toka nianze kuwajua Yanga na kuangalia michezo yao, haijapelekea imani, dalili au wasiwasi wa kusema kwamba wameloga. Basi kama ikiwa kuloga, tungekuwa tunawazungumza Simba hata walipocheza na wale wa Misri juzi tu hapa. Wa Misri waliokota ilizi kule Unguja, karibu wakawa wanatia kwenye viroba, na waandishi wa habari wameona na watu wengine wameona, kuashiria ule ni ushirikina. Lakini mambo kama hayo kwa Yanga hatujapata kuyaona.
Hamjaenda makaburini?
Tukafanya nini? Makaburini walikwenda Simba na wakenda wakamuomba mpaka Zakaria Hans Poppe kule Iringa, walipanda gari kutoka hapa. Ni kitu ambacho kilikuwa wazi kabisa. Wakafika kaburini na kusema tumechoka na tunaona aibu kufungwa na Simba, tunakuomba utusaidie kwa hili ili si Yanga tumshinde. Nisemaye kufungwa na Simba, kufungwa na Yanga.
Kwa hiyo Simba walikwenda makaburini.
Walikwenda na walionekana wazi wazi, na kwenye mitandao yote ilikuwa wazi, ilikuwa inaonekana.
MZEE Kipepeo, labda ile kauli ya GSM kusema Yanga bingwa ni kauli ambayo wana Yanga ndio wameibuka nayo siku ya jana kwenda kuchukua ngao ya jamii.
Na GSM kusema Yanga bingwa hakuanzia juzi pale katika tamasha. Hili ndo tamko lake, ndo uzoefu wake, ndo namna yake, ndo kujiamini kwake, na ndio kufahamu kwake ubingwa Yanga ni asili yake. Na anaposema ubingwa tunaupata. Otherwise utuambie labda aliwahi kusema siku moja halafu ikawa sivyo vile alivyosema, ikawa vinginevyo. Na kusema kule kwa sababu uwezo, sababu na nia tunakuwa nayo ya kutafuta ubingwa na hatimaye tunaupata ubingwa.
Kwa hiyo mmeenda kuwatesa Simba Sports Club misimu yote.
Hilo tena sio la kusema. Kila mwenye akili anajua kwamba Yanga ni kiboko ya Simba.
Yanga?
Ni kiboko ya Simba. Nilikwambia siku ile, uliniambia kwamba je, kama watakuja na mbuzi na nyinyi mna kawaida ya kuwaambia kwamba wasiingie ndani na mbuzi. Nataka nikwambie kwanza, siku ile sisi hatukuwaambia kwamba wasiingie na mbuzi. Isipokuwa wale wamekuja, geti limefungwa. Meneja wa uwanja alisema kwamba yeye hana habari, hakuwa na taarifa kama Simba watakuja. Na kweli walikuja wakiwa na mbuzi mabeberu kibao kwenye gari. Wakazuiliwa baada ya kuliona geti limefungwa, wakarudi nyuma. Lakini uliniuliza, je, kama watakuja tarehe 16 na mbuzi itakuwaje? Nikakwambia sio mbuzi, hata kama waje na ngamia wanagongwa za kichwa, hakuna mjadala.
Aha. Wana
Watapigwa za kichwa, hawana mjadala. Na niliomba manager awafungulie mlango mapema, waje na huyo, waje na mbuzi, waje na ngamia, waje na hata kama na kifaru, lakini kipigo kitabakia kuwa pale pale, na hivyo ndivyo
mbuzi.
Kwa
ilivyo.
Kwa hiyo itakuwa endelevu.
hiyo jana mmepiga za kichwa jana.
Kama tulivyoahidi ndivyo tulivyotimiza. Wale waliokuwa wakiuliza kwamba kichwa mtawapiga kichwa gani, nadhani jana wamekiona kichwa walichopigwa.
Licha ya usajili waliofanya, lakini wapi?
Usajili wa kwao, sisi tunachoangalia mpira bwana. Na ndio maana unamuona pale kila unayemweka anafiti. Dumbia, Dumbia si umemuona?
Wa jinsi gani walivyokuwa wanamwangusha.
Juzi mara baada ya kukuachia kwenye mitandao ya kijamii nikapata wasaa kupitia comment mbili tatu za washabiki wanasema ututu zetu wa Yanga ndo tuchawi tunachoiteketeza Simba kila inapokuja swala la dabi ya Kariakoo. Labda mzee wangu unalipi la kuambia sasa?
Uchawi hauna mwenyewe, uchawi hauna asili. Kama wakiona kwamba uchawi ndio unaowafunga na wao na waroge, kwani sisi tumewakataza kuroga? Lakini sisi tunajivunia mpira. Huo uchawi hauwezi ukafunga. Wewe uliwahi kumuona nani kapata ubingwa hata huko Ulaya kwa sababu ya uchawi? Uchawi hauchezi. Uchawi ni kitu ambacho imani tu ndio inayobakia pale. Kwanza sajili, usitegemee uchawi. Mpaka kule walikwenda South Africa Simba wakachoma moto katikati ya uwanja, wakapigwa faini kwa ajili ya mambo ya ushirikina. Wanachukua ushirikina, wanatoka hapa wanakwenda kwenye makaburi ya Zakaria Hans Poppe. Wewe mtu aliyekufa anaombewa dua, sio kwamba mtu aliyekufa uende ukamuombe. Ye mwenyewe pale anataka msaada, wewe unakwenda kumuomba msaada, atautoa wapi? Matokeo yake wanadumaa kwenda kuomba makaburi. Yanga Afrika wanazidi kuchukua mazoezi, wanachukua pumzi namna ya kuwafunga Simba, nao wanafanikiwa kufanya hivyo.
Mzee Kipepeo, wakati huo pre-season msimu uliopita ulikuwa pale KMC unafanya pre-season yako. Wakati huo Simba wapo nje nchini Misri. Watu wengi mkasema Simba anaogelea ogelea, na kweli jana tumeona picha zilizo zimezagaa, nyinyi mnafanya mazoezi, wao wanaogelea. Tuanzie hapo.
Ni kweli kama ingekuwa mashindano ya kuogelea wangetushinda, kwa sababu waliyachukulia mazoezi. Lakini wao wanaogelea, sisi tunachukua mazoezi ya mpira. Na walipokuja kilichowakuta wamekiona. Sasa wajifunze kwamba kuogelea na mpira ni vitu viwili tofauti. Na hapo walipofika wao mpaka wakifika pale tulipo sisi, sisi tumeshachukua hatua, tuko mbele zaidi. Simba sisi hatuambii kitu, mtoto mdogo sana. Kivyo vyote kwetu sisi ni mdogo. Kivyo vyote.
Shukrani sana mzee Kipepeo.
Asante sana, nashukuru kwa hilo.
Asante.
Asante.
Tunamfuata mzee Malima.